Mimi bwana nimekuita hapa, kuna jambo linanichanganya nyumbani kwangu. Mke wangu kila siku analalamika pesa zinapotea. Sasa mimi kila nikijiuliza, humu ndani tuko watu hawa wanne, mimi, wewe, mkeo na mke wangu. Huyu mwizi anatoka wapi?
Nataka tuongee. Mzee Ngaeka, humu ndani mimi naibiwa hela za watu za mchezo.
Kwa hiyo mimi ndio mwizi.
Wewe mimi umeniita hapa mimi kama ndachota au umeniita hapa mimi kama mwizi unanishutumu? Mbona sikuelewi?
Unataka nikufanye nini?
Hebu niambie shida yako ni nini?
Mume wangu, mimi na wewe tunakaa humu ndani. Wawili tu, wawili. Hizo pesa zangu ndani kila siku naibiwa, nani anazichukua?
Shilingi ngapi kwanza wewe?
30,000. Mbona sitoka hivyo?
Mwezi uliopita ulikwenda kwenu Rufiji. Usije ukaenda huko umeenda kuchukua vijini vyenu vya chuma ulete, maana ni wandengereko na wajua sana watu wa kusini.
Wewe Mzee Ngaeka, Mzee Ngaeka.
Nini bwana? Nini?
Nini hiyo vipi?
Nataka kujua mwizi anayoiba pesa za mke wangu ndani nani, hali ya kuwa ndani tuko watu wanne.
Sawa. Mimi siwezi kuchukua pesa zako. Wewe nichukue pesa mkono wa kushoto niweke mkono wa kulia. Kwani inaingia akilini?
Kwa humu ndani kuna mizimu, nabeba pesa.
Basi itakuwa mizimu ya kwenu Rufiji ndio waliochukua hela. Pumbavu sana.
Mzee Ngaeka, hela zangu nazitaka nakwambia wewe mzee.
Toka zako, sina hela mimi. Na nasema hivi.
Asubuhi nadhani nilikuhadisia kama nimeibiwa ndani 30,000. Katika zile 150,000 zilizokuwa ndani, hii hela ilikuwepo, na ndio maana nakuuliza hii hela wewe umeitoa wapi?
Wewe mwanamke jiangalie.
Nijiangalie nini?
Juzi wiki iliyopita ulikuwa na shughuli Mburahati kwa Mama Juma. Hela ya kidogo ulitoa wapi?
Haya bibi wewe ilikuwaje? Kuyatoa maneno ya humu ndani kuyapeleka nje ilikuwaje?
Yaani hapa huu mguu unavyoona mamangu, nimekuja hapa kufuata hela yangu. Maana za chini chini nimesikia hela yangu haijakamilika.
Umetoka hapa umeenda kwa Siwema kwenda kumwambia hela yake ya mchezo haijatimia. Ilikuhusu nini wewe?
Mimi huyo?
Wewe.
Una uhakika kama ndio uchukua hela? Sasa nisikilize.
Tunakaa mimi na wewe, nani achukua mwingine?
Kweli mimi nimetoka kwenda kwa Siwema, lakini lengo langu lilikuwa sio hilo. Mimi lengo langu nimwambie aje kesho achukue pesa kwa sababu sijakugea mimi pesa ya kuja kumgea yeye.
Mimi hapa ni kijumbe maarufu, watu wote mtaa huu wananijua. Sijawahi kumdhulumu mtu hata siku hii moja.
Sasa nikwambie, sijui nikuite mama yangu, sijui nikuite nani, sijui. 11 juu ya alama nikija hapa shoga yangu, changu kesho.
Vipi tena? Wewe unaishangaa sana.
Wewe umepata wapi?
Sasa ndio swali gani la kuniuliza hili?